Sana tuzungumze michezo na burudani, na niko na ndugu yangu Nasoro. Jana kuna baadhi ya video zilikuwa zikitrendi sana ndugu yangu, baada ya chuma tatu kuingia tu dakika ya 70 mpira ulikushinda, alafu ukachukua simu ukarudi kiganjani. Hii mechi vipi?
Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru wote walioniposti kwa sababu ilielekea wao wajende kuangalia mpira uwanjani, walienda kuniangalia mimi. She wangu mimi kwanza nawapongeza na mashabiki wa Simba. Kwa sababu sisi jana tumeshinda ila tumeumia. Sasa hao waliozoea kufungwa kila siku inabidi uwapongeze nao. Mpira unauma kuliko mapenzi.
Ah, choro.
Na kurudia tena kukwambia mpira unauma kuliko mapenzi. Yaani mwanamke akuache. Yaani na mpira upoteze matumaini. Bora mwanamke akuache kuliko mpira kupoteza matumaini.
Ah, sio kweli.
Nakwambia. Kama unataka kujua mambo hayo, kama yana ukweli basi kaangalie picha zangu za jana.
Bwana, mmeoga lakini mjini hamjaenda ndugu zangu. Sio maneno yangu. Mashabiki wa Simba wanasema mmeoga, alama 8 mnazo lakini hamjaenda. Mwenye alama 5, mwenye alama 8, mwenye alama 9, wote ni sawasawa na sifuri.
Kwanza sisi kama mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika, kwanza sisi tunawapongeza viongozi wetu pamoja na wachezaji wetu. Malengo ya Yanga msimu unaanza group stage.
Sawa.
Na uwezo wa Mwenyezi Mungu group stage tulifika salama.
Tunaungana. Mlifika salama. Sawa.
Tulitaka kwenda kupata bonus ya kwenda kucheza robo finali.
Na hapa kwa bonus hapo mko vizuri. Ile bonus break ilikuwa finali.
Mara kwanza sisi tulipata bonus tulienda finali. Mwaka huu tulitaka kwenda bonus. Na shehe wangu nikuambieni kama ile bonus ingetokea nusu nilikuwa naiona.
Break finali.
Sasa na Stade Malien wale walijichokea wameenda kufungwa na nani? Na mgawa utamu.
Wamefungwa na Simba wale.
Si ndio nakwambia ndio wale wangeenda kutuzuia sisi na utamu.
Sasa wewe ungemweza.
Sasa Simba rafiki yangu sasa kama nani vile. Yaani zamani wanaita togwa la ngomani kila mtu anakunywa.
Eh?
Yaani Simba sawa na togwa la ngomani kila mtu anakunywa.
Umefikia level ya kuidharau.
Sisi kwanza tunashukuru, tunapongezana kwa sababu makundi yalivyopangwa katika ardhi ya Tanzania hakuna mtu Mtanzania yoyote, hao wachambuzi au wanahabari, kama mlijua Yanga angeenda kupata alama 8.
Sawa.
Wote mlishatutoa, mlisema sisi ndio tunaenda kuburuza mkia kwa sababu tumepangwa na Waarabu. Ila mashindano yamemalizika group stage. Wale walikuwa walimkatia tamaa Yanga, leo hii wanamcheka kwa nini hajaenda robo finali. Huo ndio mpira wa Kitanzania. Ukitaka kujua mpira wa Kitanzania unachekesha. Kwenye mtu nafasi ya tatu anaenda kumcheka mtu nafasi ya mwisho anaenda kumcheka mtu yupo nafasi ya tatu. Huo ndio mpira wa Kitanzania. Wewe kama mtu akikuita shabiki wa Simba mpige kibao. Mtu akikuita shabiki wa Simba mpige kibao.
Kwa nini sasa?
Sasa shabiki wa Simba yeye anavuka, yeye anashika mkia, anaenda kumcheka Yanga kwa nafasi ya tatu, unamwona ana akili timamu.
Yaani yeye anachokifurahi hamjaenda wote. Sio nyie tu pekee yenu, mpaka washiriki.
Sasa hizi hatua na hizi alama unayokaa, nafasi ya kwanza ina pointi yake, nafasi ya pili ina pointi yake, ya tatu ina pointi yake, huku chini hamna. Kwa hiyo yeye mwaka huu kuchukua pointi. Hajui kama ipo hatari kwenye alama yake ile anaokaa anajiita namba 6, sio namba, hajui kama ana hatari. Na kaambia akasome ubao angalie unasomaje saizi.
8.
Na aendelee kucheka.
Simba Yanga ya 10.
Watu wapo serious. Sisi
It means Yanga angeshinda kwenda robo, angemmaliza.
she wangu, sisi tuna kila mwaka tunavuka hatua moja kwenda nyingine. Sasa wao waache waendelee kutucheka. Ila waambie sisi sio milima. Tutakutana.
Kwa maana hiyo nataka kusema hasira mnataka kuzirudisha kwao. Tarehe 1 sio mbali na sasa hizi kila ukimuuliza mwana Simba, kila Simba ukimuuliza anakuambia tukutane.
Saa hizi babu, kwanza nikwambie sio Simba peke yake. Saa hizi sisi tushatoka kule, tumerudi hapa, kazi yetu kamata sweka tia ndani. Yoyote anokuja kamata sweka tia ndani. Waambie Namungo tunakuja Jumapili, tunakuja. Ligi tunaanza na Namungo, waambie tunakuja.
Sawa.
Pili ni wapongeze viongozi wa Yanga Afrika. Kila siku sisi mlivyokuwa mnatuhoji, tuliwaambia Simba mechi 6 mfululizo tumemfunga Benjamin William Mkapa. Mechi ya 7 mfululizo tunataka GuantanAMO Bay Zanzibar, na hilo limepita she wangu. Kama mechi ya Simba na Yanga tarehe 1 ikichezwa Dar es Salaam.
Nasoro.
Nakwambia tena, ukiona tarehe 1 mechi, wewe unaniambia Simba akubali, sawa, mimi sikukatalii.
Wewe Simba utakubali kuvuka maji?
Mechi ya Simba na Yanga tarehe 1, mwenyeji nani?
Yanga Africans atukatae.
Yanga akashapeleka barua shirikisho na tayari viongozi wametuambia sisi tuanze kuongea, mechi ipo Zanzibar. Tunawaambia Guantanamo Bay kuna getili la kuingia la kutoka hakuna. Wakawaulize Waarabu Guantanamo Bay ina kazi gani? Hili baada ya Yanga, viongozi wa Yanga kutukubalia kuwa mechi inaenda kuchezwa Zanzibar, mimi napeleka ombi lingine kwa Engineer Hersi na kamati tendaji ya Yanga Afrika.
Ndio.
Simba tumewafunga mara 6 mfululizo. Kuna mtoto ambaye anaipambania Yanga, Suda Yanga, anaipambania Yanga, anaiongelea Yanga. Suda Yanga mwaka huu katimiza miaka 7. Sawa? Simba kapigwa baki tubaki mara 6. Hii mechi tunataka itwe Suda Day. Hii mechi tunataka itwe Suda Day. Tunaenda kumpiga Simba mara 7 mfululizo na Suda atakuwa na miaka 7. Yaani ndani ya maisha yake anakuwa na historia yake.
Simba atakubali?
Simba sio akubali, sisi tupo tayari. Nisikilize. Yanga Afrika sisi tupo tayari kufungwa na madereva boda boda, sio Simba.
Yule Libasse Gie kwanza anaondoka na mwenyekiti, mtendaji na mweka hazina wake anaondoka nao.
She wangu kacheza na timu gani? Stade Malien ambaye tayari shafuzu, ndio unaenda kumsifia mtu. Nenda ukamsifia.
Yule hajacheza na Stade Malien hajacheza.
Nakwambia, nataka nikwambie tena.
Alikuwa juu benchi kule.
Twende ukamsifie kule ni Amani.
Unaye wa kumzuia?
Nani?
Anicet Oura unaye?
Ibrahim Bacca. Hakuna sweka yoyote wa Afrika hajacheza naye.
Watu wana
Nakwambia Ibrahim Bacca, hakuna sweka yoyote wa Afrika aliyokosa kumzuia Ibrahim Bacca. Kawape salamu. Hila nawaomba shirikisho kusudi Simba anusurike.
Ibrahim Bacca mdogo sana.
Nawaambia TFF kusudi Simba anusurike, basi shirikisho amfungie depu.
Eh?
Shirikisho amfungie depu. Depu mpaka leo ndani ya Yanga akasajiliwa dirisha dogo. Kaitumikia Yanga mechi hizi ana goli 7.
Saba kweli.
Piga hesabu ligi kuu ngapi kule ngapi?
Ana goli 6.
Ngapi?
6.
Mechi ngapi?
Mechi 5 goli 6.
Haya, kwaambie waliomsajili dirisha dogo mwenye namba.
Na penalti 2.
Kawaambie acha iwe tutoe penalti.
Na penalti 2. Jana hapa kwenye penalti
Ah, tutoe penalti zabaki ngapi?
4.
Haya, kawaambie mchezaji gani wamsajili dirisha dogo ana goli
Anicet Oura michuano ya kimataifa chuma 2.
nini?
Eh.
Kacheza na nani? Hizo goli kafunga nani na nani? Sasa mbona hapa nikikwambia utaki?
Anicet Oura peke yake.
Kacheza na nani?
Kaja dirisha dogo la usajili.
Sasa nakuuliza swali dogo. Kacheza na timu gani?
Stade Malien.
Stade Malien ishafuzu.
Kacheza na Esperance de Tunis.
Ishafuzu Stade Malien wamekuja hapa kuplay hii mechi.
Kacheza na Esperance de Tunis.
Kama jana National walivyokuwa wana play mechi na Farabati.
Kacheza na Esperance.
Esperance. Esperance ngapi ngapi?
De Tunis. 2-2.
Kafunga la ushindi. Sisi ukizungumza mechi kama hiyo tunamtaja Depu, jana kapiga chuma 2. Wale watoto walikuwa wanataka nafasi ya kupata B mbili. Maana jana ile nafasi aliyochukua Yanga B hizi mbili. Akawaulize wao nafasi yao wamepata ngapi? Hapo ndo tunaona nani mwenye akili kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga.
Kwa unataka kuambia nini sasa mashabiki wa Simba? Wanakusikiliza hivi sasa unajua.
Mashabiki wa Simba wao walikuwa sisi wanatutaka.
Baada ya ile mechi kumalizika pale wakasema timu
Sasa kawaulize na leo. Kawaulize na leo mechi ipo Zanzibar bado wanatutaka.
wao wamesema muende.
Sisi Simba kama mke wetu tu. Akiumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye. Simba sisi kama mke wetu. Akiumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye.
Fungwa tena na Simba.
Naogelea kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam. Naogelea kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam.
Ana soro.
Ni amani.
Pale pale Guantanamo Simba kakanga.
Ni amani, geti moja. Yaani sisi ndio wenyewe, tunalinda wenyewe. Yaani yeye aje. Wewe.
Simba mnawachukulia kinyonge?
Wewe wanatujua sisi, sio tunajua.
Sio wanawajua wao na watu.
Wewe babu uwezo kwenda kupigwa baki tubaki mara 6. Au sasa tukujua leo.
Umemfunga Simba na nani?
Kwa muulize mtoto, subiri, mtoto aliozaliwa kutoka mpaka leo anatimiza miaka 5, muulize kwa kuiona Simba inamfunga Yanga.
Funge huyu sasa.
Wewe unaona ina Meddie Kagere, ina Miquissone, ina Chama, sisi tumewafunga. Sasa utatuambia hawa la miogo.
Simba na Meddie Kagere umeifunga.
Kaongee goli Oben Chirwa. Ndio maana nikutajia goli Oben Chirwa, goli ya Zawadi Mauya. Mechi mbili hizo nakutajia. Sisi tupo bovu za fulani. Wakaamua waende kumchukua Kakolanya labda watananiu. Watatuasili.
Ila na nyie mlishachukua 4 kwa
Mechi inayofuata subiri. Mechi inayofuata tuko vipi?
Goli 4 CFA ligi muulize mara mwisho lini? Mimi hapa naongelea ligi ujue. Muulize mashabiki wa Simba kamuulize kama yupo hapa mwambie nije kumbe 10,000 anakumbuka Simba kaifunga Yanga lini? Hapo ndo Yanga. Sisi tupo tayari kufungwa na makondakta wa daladala sio Simba. Shehe wangu mechi sinakuja hii. Utaona sisi tunaingia kwenye usirias. Shehe wangu siku hiyo karibu ya mechi si wote hatufungi. Hatutofunga Ramadhani. Mungu atatusamehe kwenye siku ya mechi.
Kisa na mkasa.
Sisi hatuwezi kwenda kuchukua ubingwa bila kumfunga Simba. Hii kiweke.
Ni kitu ambacho Eh.
Si wameongea wanatutaka sisi. Sisi tumewaomba mechi ya Yanga na Simba, tumewaomba viongozi wetu. Hiyo ndio Guantanamo Bay. Na tayari shirikisho wamepata barua na uongozi wamepitisha. Mechi inapigwa Guantanamo Bay, waambie waje. Wakitaka watakuja, hawataki watakuja. Si ndo Yanga.
Shukrani sana.
Asante.